Watu wengi wanachanganya sana hapa. Kupitia Mpenja TV tuiweke sawa hii. Aliyefunga goli leo la Yanga ni Jumanne Baleke, sio yule Jean Othos Baleke. Watu wameumbwa wawili wawili, ndugu zanguni, msibabaike na vile viduku. Hawa watu wamefanana sana, tofauti yao ni moja tu. Huyu Jumanne Baleke wa Yanga huyu anafunga mpaka wazungu, yani watu wametoka Ujerumani huko, wametoka kufungwa na kina Harry Kane huko, wamekuja hapa wamemkuta Jumanne Baleke kawapelekea moto. Yule Jean Othos Baleke alikuwa anafunga timu kama Mbuni, anafunga timu kama Kigoma All Stars, hizo timu ndogo ndogo. Huyu Jumanne Baleke huyu level yake ni kufunga wazungu. Sasa na wewe pia jipime na timu yako, utakuja kukutana na Jumanne Baleke. Usije ukachanganya mafaili ukaingia chumba ukafikiri chumba hicho ndio yuko Jean Othos Baleke. Kuwa makini, kuna chumba cha daktari wa sindano na kuna chumba cha daktari wa zamu. Ukiingia chumba cha daktari wa sindano ambako yuko Jumanne Baleke, ukaja kuulizia maradhi yako, utoki huku bila sindano kuingia. Sasa wewe kuwa makini, changanya mafaili, uje kwa Mkapa na picha ya Jean Othos Baleke. Kitakacho kutokea ni wewe na Mungu wako mtakwenda kusimuliana. Moto utakuja kuanzisha sisi season hii inayokuja kuanza ni moto wa Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na wako wachambuzi wadogo wadogo Tanzania, wakati mwenyekiti nawaambia tunatengeneza timu ya kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa viroho vyao vya korosho korosho na kuto kujua mambo, wakaanza kuhoji eti kwa timu ipi Yanga ichukue ubingwa wa Afrika. Sasa leo mmeona, na leo mmeona Yanga ikiwa ina wiki na nusu tu kwenye mazoezi, hatujamaliza mwezi hapo. Tutachokifanya Afrika safari hii sio tu wana Yanga, na nyie mtakuja pale uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kuupokea ubingwa wa Afrika, mkiweka historia kwamba kipindi mko hai Yanga ileta ubingwa wa Afrika nyumbani.
Oh, in! Wow.